Hiki ni Kijiwe Nongwa na Mr. Pimbi. Bana, mimi nimewashwa.
Ah, ndugu yangu, unawashwa na nini baba?
Nimewasha baba, nina kipele kinaniwasha.
Eh?
Na mimi nilivyo nikipataga jambo,
Ndio. Eh.
nilivyokuwa mtu wa Nongwa, nilivyokuwa mtu wa kusengenya, mtu wa kupekechua pekechua.
Eh. Ndio baba.
Habari za jana unazo?
Ndugu yangu, sina habari hata moja.
Za jana una?
Sina. Kwani kuna habari gani?
Jana bwana kulikuwa kuna tuzo.
Ah, tuzo.
Kulikuwa kuna tuzo na mimi nikaona asubuhi kabla kuja kucha niende kwa ndugu yangu Kijiwe Nongwa tusengenye vizuri tutete.
Ndio. Kijiwe Nongwa. Ndio. Ehe.
Lakini sehemu kuu ndugu yangu ya kuteta na kusengenya ni kwa ndugu yetu.
Mm. Nani? Sasa ndo funguke nani?
Tuzo zilikuwa nyingi, zilikuwa kategori nyingi, lakini kuna tuzo moja,
Ndio. Mhm. Mm.
tuzo ile ya msemaji bora.
Msemaji bora. Ah, sasa hapo ndugu yangu kabla hujaendelea, Manara kachukua.
Mavi, Mavi.
Hmm?
Una matatizo wewe.
Ah, Manara ni msemaji lakini.
Hajachukua sasa.
Wewe, bwana yule bwana sura yake ataiweka wapi?
Kachukua mzungu.
Eh?
Watu wamempa mzungu yule.
Umemwacha Manara umempa mzungu.
Wamempa Mwitaliano, sijui Mwitaliano, sijui Mwingereza. Bongozozo.
Wewe, namjua vizuri.
Si unajua Bongozozo yule ambaye amsha amsha kwenye timu ya taifa.
Namjua vizuri tu.
Walimpa mpaka ubalozi sijui wa nini wa utalii sijui vitu gani.
Ah, sasa wewe unavyoona kwa mtazamo wako, kwa nini Manara kakosa tuzo?
Unasemaje?
Kwa nini kakosa tuzo Manara?
Mimi bana, mimi sitaki matatizo. Mimi sitaki matatizo. Wewe mzee wa Nongwa unanipeleka kwenye matatizo.
Eh. We
Unataka mimi nikosane na watu, na mimi kukosana na watu sitaki.
sikiliza ndugu yangu, wewe ni mfukunyuku, wewe unafukua fukua mambo. Hebu nifukulie hilo shimo.
Bana, hebu mimi niache mimi niondoke.
Ah, ndugu yangu.
Mimi niache niondoke.
Sikia, sikia. Nidokeze kidogo kidogo.
Unanitafutia ubaya ujue.
Hamna ndugu yangu, kidogo tu.
Huo ubaya unanitengenezea fitna.
Ah, kidogo, nataka nijue kidogo tu. Kwa nini yule bwana kakosa tuzo? Kidogo tu.
Tunasengenya sasa, maana tuliongea kwa sauti.
Eh.
Lakini sasa hapa tunasengenya sauti ya chini kidogo watu wasisikie.
Ndio.
Bwana tunaomba uzime mic. We operator wa nani?
Eh.
Operator wa sound.
Mm.
Minya sauti kidogo. Bana,
Eh.
habari nilizo nazo,
Ndio.
kuna sababu zilizopelekea yule bwana akakosa tuzo.
Mm. Eh.
Unajua, unasikia wale wachambuzi waliobobea walikuwa kwenye kile kitengo kile,
Mm.
walibaini kwamba yule semaji la dunia
Ndio.
yule sio msemaji, yule sio mhamasishaji.
Sasa nani kama sio mhamasishaji yule? Nani?
Unatafuta ubaya.
Sasa utafuta ubaya ndugu yangu, wamezima kule hatusikii.
Ubaya wa mizima.
Mm.
Yule bana wanasema kwamba ni mpiga kelele.
Mm. Eh?
Mpiga kelele. Yaani mpiga debe.
Eh bwana. Yaani Manara kampiga debe?
Hawakuishia hapo, wakaongeza kwamba yule bwana ni chawa.
Eh. Mhm. Eh? Mpiga debe, mpiga kelele, chawa.
Kuna mjumbe mmoja
Eh.
akaongezea na yeye akasema bana yule bwana ni sawasawa na chura.
Manara chura. Chura wanaruka ruka.
Hayo ya kwako, lakini mimi nasemea msemaji yule mjumbe yule.
Ah ah.
Mimi nazungumzia mjumbe.
Ah, mjumbe unanukuu.
Mjumbe namnukuu mjumbe.
Eh, eh.
Sasa kuna mjumbe mmoja akasema yule bwana sawasawa na chura.
Baba chura umesema wewe.
Sifa za chura unazijua? Sio chura, chura makalio.
Ah, sasa chura yupi? Mimi nachojua mimi chura anaruka ruka. Chura yupi?
Chura, chura, chura.
Chura anaelia usiku.
Chura huyu chura Sasa napiga kelele watu hawalali.
Lakini ndugu yangu unajua
Ushawahi kukaa karibu na mto?
nimeshawahi.
Unapataga usingizi?
Sipati.
Sasa ndio yule mjumbe mmoja akasema yule bwana ni sawa sawa na chura.
Na ndugu yangu chura aliwi ile upande wa miguu hivi. Kwa hiyo Manara chura.
Chura. Alafu sasa kuna mjumbe mwingine, maana walikuwa wajumbe kibao pale kwenye kuchagua nani msemaji.
Ehe. Mm.
Kuna mjumbe mwingine akasema bana yule bana ni mzee wa kucharura watu.
Mm. Eh?
Mzee wa kupiga madongo watu. Yaani tafsiri yake,
Mm.
wewe bana ushasikiza tarabu za mzee Yusufu? Malizia.
Ah. Sasa ndugu yangu,
Mzee wa nini?
Malizia.
Ngoja kwanza.
Kila sehemu unaniachia mimi saizi malizia.
Nisikilize ndugu yangu, usini
Mzee Yusufu tunamjua.
Namjua baba.
Anaimba nini?
Taarabu.
Taarabu kwa lugha nyingine wanasema nini?
Ndugu yangu.
Malizia. Usiniachie msala peke yangu. Malizia.
Ngoja kwanza ndugu yangu.
Malizia, hatuelewani.
Nisikilize. Mimi huko mimi sipo.
Malizia, hatuelewani.
Sikiliza baba.
Wanasema mi?
Ngoja kwanza.
Wanasemaga mi? Bana malizia. Wanasema nini?
Nisikilize kwanza ndugu yangu. Ngoja kwanza. Ndugu yangu usinipeleke huko.
Tutakuwa hatuelewani, tutakuwa sikuache hapo uondoke. Malizia mi.
Ndugu yangu.
Mi.
Manara atakunyonga.
Sawa. Utoke hapa baba. Malizia. Wanasema mi? Mipa?
Ngoja kwanza.
Wanasema mi nini? Watu wa taarabu.
Ngoja kwanza. Mipasho.
Mjumbe wa kwamba yeye Manara ni mzee wa mipasho.
Manara.
Sasa labda zisubiriwe tuzo za mipasho ama tuzo za wapiga kelele, tuzo za vyura ndio atabeba tuzo.
Ndugu yangu.
So mimi hao wajumbe.
Mimi umeniambia wewe. Wajumbe. Baba, kama habari zenu hizi. Mimi kijua nangu sitaki tena.
Alafu ngoja nikwambie. Bana, sasa hivi kwa hali inavyoendelea, hichi kijiwe nongwa kitakuwa nongwa kweli. Inabidi baba tuanze kutembea na helmeti. Helmeti zile za kichwani.
Tunapigwa mawe ndugu yangu makonde.
Nimekatiza sehemu nikaona mawe yananiandama baba. Mawe yananifuata hivi. Baba, helmeti.
Yote unatafuta wewe.
Mimi sipo. Mimi nimemaliza.
Ngoja kwanza ndugu yangu. Mimi nimekukuta ndugu yangu.
Kijiwe chako nakuachia mwenyewe. Mimi kijiwe nakuachia.
Mimi mwenyewe nakuachia wewe baba.
Kijiwe mimi nimekuachia.
Baba Manara atakuwa.
Bana kijiwe chako hiki. Kijiwe chako hiki.
Rudi baba.